Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has.
Nyinyi mbali ya malipo ambayo ni ya kisheria, zile ushuru, lakini bado pia mnapowekeza kwa kafaida kadogo mnakokapata, mnawekeza hapa nchini, ambayo multiplier effect yake ni kubwa ukilinganisha na wenzetu ambao nao wana malengo yao ya kuendeleza nchi yao, kwa sababu wanapotoka kule kuja huku, na kama kule wamekubalika kwamba waje Tanzania, manake ni kwamba wanajua wanakuja kufanya nini, ambacho wakirudi watarudisha nini kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi zao. Kutokana na taarifa za Bodi ya Usajili wa Makandarasi, yani CRB, kuna makandarasi wa ujenzi wazawa wapatao 3850 waliosajiliwa na bodi katika madaraja mbalimbali ya kufanya kazi za ujenzi. Licha ya wingi huo wa makandarasi, ni karibia asilimia 33 ya thamani ya miradi inayojengwa ndiyo inayonufaisha makandarasi wazawa, wakati asilimia 67, yani zaidi ya nusu au mara mbili ya ile wanayofaidi ninyi, inafaidisha watu wa nje, kwa maana ya thamani ya kazi zile. Wakandarasi wa nje ni wachache. Si ajabu ni kinyume kwamba wao wanaweza kawa 1/3 ya kwenu, lakini thamani yao ni 2/3 ya thamani ya hiyo ambayo nyinyi ni 2/3 ya kazi mnazozifanya au mlivyo nyinyi. Hii haikubariki hata kidogo. Ninadhani kwamba sasa ni wakati mwafaka. Tulishaanza tangu 2019. Nitaeleza hapo baadaye namna gani ambavyo serikali inafanya. Hali hii ya miradi mingi mikubwa kutekelezwa na makandarasi wa nje inasababisha makandarasi wazawa kuendelea kuwa na uwezo mdogo kutokana na kushiriki sehemu ndogo sana ya kazi na pia hata ya fedha. Kwa sababu kwa ukweli ni kwamba hata wewe uliyepata A huko chuo kikuu alafu ukaja huku ukaacha kusoma ukaendelea kwa muda fulani, hutakuwa unajua kitu. Ukiwa mkandarasi ambaye ulikuwa mzuri sana miaka ya 70, alafu baadaye ukawa hupati kazi, kwa vyovyote miaka hii ya 2020 nadhani utakuwa hata ukandarasi huo hujui kabisa. Maisha yanabadilika haraka, na nadhani wengi mnaongea, huwa nawaona kwenye mitandao mnasema dunia inaenda kasi, na kasi yenyewe ndio hiyo. Na sasa lazima tuweke mikakati ya kuhakikisha kwamba wote tunabadilika kulingana na mazingira, kulingana na wakati. Kwa hiyo, kwa mtazamo huo, kwangu mimi najisikia raha kuongea haya nitakayoongea na nayoendelea kuongea mbele ya TASECA, kwa sababu TASECA ni mkusanyiko wa professionals wote kama sikosei. Tofauti na kuwa nimeamua kuongea na architects peke yao, nimeamua kuongea na engineers peke yao. Hapa sasa, kwa namna ulivyo utambulisho wako ulivyosema, kuna washitiri hapa, kuna consultants hapa, kuna contractors hapa, lakini regulators wapo. Kwa hiyo maana yake naongea na wadau wote ambao wanaweza wakafoster maendeleo ya sekta ya ujenzi nchini. Kuna wakati kwenye eneo dogo tu kwa muda mrefu Marekani wamekuwa real estate ikichangia asilimia 10. Sasa leo tunaongelea TASECA, tunaongelea contractors, tunaongelea engineers, tunaongelea architects ambao wote hao kwa jumla wao hapa sasa tunaongelea hata real estate developers walitakiwa wawe hapa, sio? Kama ndio maana yake hiyo. Sasa tunachangia only 14% ambao unaizidi kidogo tu ile ya real estate inavyochangia kwenye nchi moja au sehemu moja ya dunia. Kwa hiyo nadhani kwamba hata hii 14.3% si ajabu ni ndogo. Ingawa sasa tunajivunia, tunaona 14.3% ya mchango wenu kwa pato la nchi sio kitu kidogo kwa sasa hivi ukilinganisha na hali yenyewe ya nchi yetu ilivyo. Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwamba In a hard way, lakini bado mmeweza kuchangia asilimia 14.3 kwa sababu nyinyi ndio mliochangia. Hata kama sisi tuna kazi yetu au NBC kazi yao ni kuratibu tu na kutoa takwimu, lakini wanao practice ni ninyi, si ndio? Kwa hiyo nawashukuru sana kwa swala hili. Nilikuwa naomba tu niwakumbushe kwamba serikali haijakaa kimya. Najua mna changamoto hii, mmeisema sana kwa ujumla wake, lakini labda kwa kifupi tu niwaelezee nini cha serikali imekuwa ikifanya. Mtakumbuka mwaka 2000 Julai, mwezi Julai mwaka 2019 wizara ilikutana na makandarasi wa nguvu kazi katika chuo cha nguvu kazi kule Ati Mbeya. Tulijadili sana juu ya masuala haya. Hapa sina uhakika mlipoongelea wakandarasi, naamini kwamba mlikuwa mnamaanisha hata labor based contractors wako hapa, sio? Au hawapo? Lakini walitakiwa wawepo. Mwezi Januari mwaka 2020 wizara pia ilikutana na makandarasi katika chuo cha mipango Dodoma. Nakumbuka pia mwaka 2019 hivyo hivyo jijini Dodoma tuliweza, ilikuwa mwezi Juni, tulikutana na wakandarasi pia tukajadili swala hili. Lakini hivi karibuni nakumbuka zaidi hiyo ya mwaka 2020 ilikuwa mwezi Januari. Pale nakumbuka kwa sababu mengi ambayo tumekuwa tukiongea kama serikali, mmekuwa mkieleza haya haya ambayo mwenzenu ameyasema hapa. Katika kuongelea hayo, niliamua kuunda kamati ya kukaa ya pamoja, na bahati nzuri siku ile TANROADS walikuwepo na taasisi nyingine zilizo chini ya wizara zilikuwepo. Siwezi kusemea sana taasisi zilizo nje kwa sababu swala la ujenzi ni cross cutting. Kuna issue za ujenzi wa miundombinu ya maji, miundombinu ya umeme, si ni ujenzi unafanywa na makandarasi, unafanywa na consultants. Lakini sasa kwa leo siwezi kuongelea hayo. Mimi naongelea kwenye sekta ya ujenzi. Kuna miundombinu ya mawasiliano, kwa leo sitaweza kuongelea kwa undani huo, lakini na uhakika nikiongelea juu ya sekta ya ujenzi ambayo mimi ndio naisimamia, bado kazi zilizoko ndani ya sekta ya ujenzi hii mngekuwa mnapata proportionally kwa ile sehemu mnayostahili kupata, bado mungekuwa hamwezi kulalamika kama mnavyolalamika leo. Kwa hiyo ndio maana nataka kusema kwamba tunapoongelea serikali kuwa inafanya juhudi, kutokana na vikao hivyo ambavyo niliunda kamati, walikaa, tuliangalia tukasema tatizo liko wapi? Kwa nini watu hawapati? Lengo lilikuwa kutaka kutoa upendeleo kwa professionals, kwa contractors wazawa. Mimi nasema kabisa kwamba ni kweli tunaweza kusema tunatoa upendeleo, lakini hatuwezi kusema forever. Kwa watu ambao nyinyi ninavyowafahamu, ninavyowaona na speech mlioiandaa hii, unafikiri kuna mtu angeandaa speech kutoka nje tofauti na hii? Pengine ingekuwa haina hata nguvu kama mlivyoiandaa ninyi, kwa maana mna akili. Sasa kwa nini mnataka upendeleo? Ila mazingira yaliyopo hamjawezeshwa vya kutosha. Uwezeshwaji huu, hata mtu ukiwa na akili za kichwani, huna vitendea kazi, huwezi kufanya chochote. Uongo kweli? Kama una akili za kichwani lakini huna mtaji, huwezi kufanya chochote. Kama una akili za kichwani alafu kuna watu wanatoa rushwa kutoka nje kwa sababu wameamua kufa na kupona, watapata kazi kuliko wewe, huwezi kufanya chochote. Sasa nadhani kwenye context hiyo ndio nataka kuiongelea namna gani sasa sekta ya ujenzi inajipanga. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema, nakubaliana na nyinyi, tutatoa upendeleo, lakini mimi ningependa kichwani tuseme upendeleo huo utakuwa kwa muda fulani tu katika kujenga uwezo, kuwajengea uwezo. Kama tukifanya uchambuzi mzuri kama ambavyo naendelea kufanya na wataalamu wangu, tutafika mahali tuta establish gap ambayo pia leo nataka niwape hiyo changamoto.
Kazi zipo, na nadhani katika East Africa TANZANIA inaongoza kwa kuwa na kazi za ujenzi. Uongo kweli? Construction industry kwetu ina boom, it's booming. Lakini hizi kazi zinatangazwa, hazitangazwi, zinatangazwa. Zinatangazwa. Kuna baadhi yenu mnabid lakini mnakosa, si ndio? Lakini kuna wengine hamuombi, hambid, mnaogopa. Sasa nilikuwa naomba mwenyekiti, kupitia kongamano hili, ningefurahi sana kwa sababu kiongozi wangu Chief Secretary, katibu mkuu kiongozi, huwa anapenda sana kufanya vitu kwa matokeo. Na hivi ninavyoongea, kwanza niwape salamu zake. Yeye yuko pamoja na Watanzania wote wanaoitakia mema sekta ya ujenzi. Jana aliita wizara, makatibu wakuu wa wizara tano, nikiwemo mimi. Lakini pia nimekuwa mwenyekiti wa hao makatibu wakuu katika kufuatilia swala hili hili, na ametupa deadlines. Lakini hili swala ni shirikishi. Kama ambavyo misemo mingine anasema unaweza tu ukamchukua ng'ombe ukampeleka kwenye maji, lakini asipotaka kunywa maji sahau. Kwa hiyo nyinyi hatuwezi kuacha nyuma tukasema sisi kama serikali na hizi wizara tano tutalazimisha. Haiwezekani, lakini lazima mtupe ushirikiano. Ila wakati ukifika tutakuja kuwaona ili tuone ni nafasi gani mnatakiwa mchukue ndani ya serikali kuhakikisha tuna mfumo ambao ni endelevu, sustainable system ya kuhakikisha hili swala. Ninachotaka kusema ni kwamba baada ya kamati hiyo mambo walioyajadili, kwanza ilikuwa kuona kwamba tumeyapanga zile gaps, zingine ni za muda mrefu ambazo ni kwa sababu ya mabadiliko ya sheria. Ukitaka kubadilisha sheria au vipengele vyake ni mchakato mrefu kidogo. Ndio maana tukasema ni ya muda mrefu, ushirikishe uende mpaka ukafike bungeni. Lakini kuna mengine ya muda wa kati na mengine ya muda mfupi. Muda mfupi na wakati umejikita kwenye maeneo yale. Kwanza kwenye wakati huu tulikuwa tunaongelea juu ya strategic plan ya hizi serikali au wizara. Sisi kama wizara na sekta ujenzi, strategic plan yetu inaisha mwaka kesho. Na hivi ninavyoongea watu wako Morogoro kwa ajili ya kuanza ku review strategic plan kwa miaka 5 ijayo. Maana yake ndani yake sasa tutakuwa tunaongelea juu ya masuala kama haya. Kwa hiyo msije mwenyekiti mkaona ajabu tutakapokuwa tunawaomba mje mtoe input zenu kwenye hiyo strategic plan. Strategic plan hiyo tuta review vision ambayo ita dwell kwenye mission ya nchi. Mission ni ile instrument ya minister anayopewa, ndio sisi tunaichukulia kama mission. Rais amemteua waziri au ameunda wizara. Ile wizara aliyounda rais ametoa itasimamia mambo gani? Zile ndio missions zenyewe ambazo anatarajia apate. Alafu sisi tutadwell kwenye zile ili kutengeneza vision ya sekta ambayo itacapture haya ambayo ni mategemeo ya serikali. Sasa humo lazima na nyinyi mchangie. Lakini baada ya kumaliza strategic plan ambapo tutaangalia key result areas, kwa maana matarajio ya watu walio wengi mkiwemo nyinyi. Tunasema TASEKA matarajio yao wakisikia Wizara ya Ujenzi, sekta ya ujenzi, wanatarajia nini? Hicho ndio tunachotaka kukiingiza ndani ya hiyo strategic plan. Kwa sababu usipoangalia customers wako wanatarajia nini, maana nyinyi customer pia wa sekta hii. Sasa huwezi hata kusolve tatizo au changamoto zao. Kwa hiyo hilo ni la muda wakati, kwa maana tukishatengeneza kufikia mwaka kesho tuta launch ambayo itakuwa consultative. Tutakuwa tumesha consult watu wenu, ni participatory approach ambayo for sure na uhakika mtakuwa mmechangia. Lakini kama mtashindwa kuchangia, tutafikiri kwa ajili yenu. Sasa baadaye usije mkatulaumu, lakini mnaomba muwepo mwenyekiti. Na lingine, kusubiri kuandaa strategic plan Na halafu ianze kutekelezwa, kwa sababu baada ya strategic plan ambayo ina cover miaka 5 ijayo, tungependa sisi kila baada ya miaka 5 ya serikali inayokuja tunabadilisha strategic plan ili kuendana na ile serikali inayokuja madarakani. Lakini hiyo miaka 5 baadaye tutakuwa na budget. Kwa upande wa taasisi ni business plans, yani ile ya kila mwaka sasa, ambao una extract kutoka kwenye strategic plan ni nini mlipanga kufanya kwa mwaka huu 2020 21, 2021 22 mpaka 2024 25.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.